wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, nisikie unapozuru wengine,
Usinipite.
ufariji peke yako, sina mbinguni wala duniani kote Bwana mwingine. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kaa nami na maonjo haya hayaumi. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, uli mbali. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuja. Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu, Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako Siku zote. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama hivyo, naomba Baba, natukuza jina lako kwa kuwa wewe msaada wetu, na tukiwa katika Baba mfungo wetu wa siku 21 Baba, na tukiwa katika ibada ya Baba kuhitimisha mfungo wetu, neema yako izidi kuwa pamoja nasi na kutuongoza Baba katika kuhitimisha Baba wa rehema, Baba wa rehema, kwa mapenzi yako mfungo wetu wa leo, jina lako likipata kutukuzwa, mapenzi yako kupata kutimia Bwana. Baba, uguse wote waliofunga, hata wale ambao hawakufunga, na jina lako lipate Baba kutukuzwa katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Naomba ukae kidogo kabla hatujaingia katika ya maombi ya kuhitimisha mfungo wetu. Tulikuwa tunafunga, lakini prayer point, jambo la kuombea, tulikuwa katika eneo la kwanza ama namba moja, neno baba, lakini ikiwa na maana babu zetu, ina maana baba mzazi hatimaye na ndugu zake. Neno baba inayo maana zaidi ya moja katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini eneo hili la baba kama baba zetu, ambayo ni babu zetu, imebeba sehemu pana sana. Jana tuligusia mpaka mashangazi. Huwezi ukaongelea habari ya baba mzazi pasipo kugusa mashangazi. Huwezi kuongelea habari za baba zako ikiwa na maana babu zako pasipo kugusa habari za wake zao, bibi zako. Nini? Bibi zako, lakini upande wa kuzaa baba. Nini? Mara nyingi sana kuna kitu ambacho ujue, imetumia neno mwanamke mchawi kutokuachwa kuishi. Lakini kwa nini mwanamke? Kwa nini si mwanaume? Kwa nini sio mtoto? Mwanamke anapokuwa mchawi anakuwa mbaya zaidi. Wanawake wengi sana wachawi, lakini wale ambao ni hatari sana wanawake, mwanamke anakuwa hatari sana. Sasa kumbuka, unaweza ukataja baba, upande wa baba mwenye nguvu aliyetwikwa mzigo ule wa kichawi ama kuganga ni shangazi. Ndio maana mara nyingi sana hata unapokwenda kwenye harusi, upande wa baba kuna mtu ambao ni muhimu sana. Upande wa baba bila shangazi mambo yafanye nini? Mambo yaendi. Ni sawasawa na upande wa mama bila mjomba mambo yafanye nini? Mambo yaendi. Upande wa mama mjomba amesimama. Tutakuja kwa mjomba atakapokwenda kwa mama. Lakini upande wa baba bila shangazi mambo yaendi. Unaweza kuta baba mzazi hana sauti kwenye habari ya nini? Habari ya harusi ya mwanaye, lakini mashangazi wana sauti kupitiliza. Mashangazi wana uwezo wa kusimamisha ndoa isifanye nini? Isiendelee, kwa sababu hawajapewa kanga ama hawajapewa chao mapema. Haleluya! Nini? Watu muhimu ni mashangazi. Walioharibu familia upande wa ukoo wa baba wanakuwa ni mashangazi. Sasa katika maombi yetu tunaendelea nayo katika neno baba kama baba mzazi na kama baba zake, inabeba pia wale waliopo upande wa baba. Waliopo upande wa baba, hata wadogo zake baba zako, hata wakubwa zake kaka zake baba yako. Yawezekana baba yako hana mabaya, lakini kaka wa baba akawa ndio aliyekuwa mrithi wa kuwa ni kuhani wa madhabahu ya ukoo wa baba yako upande wa mizimu, na yeye anawezekana akawa na roho mbaya akaamua kuangamiza vizazi vinavyofuata kwenye ukoo wa baba. Lakini sasa tuone kwenye Biblia, tuone kwenye Biblia kwa uchache kabla hatujaingia kwenye habari za kuomba.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 11. Abrahamu ama Ibrahimu, Isaka na Yakobo walijulikana kwa wana wa Israeli kama baba zao badala ya kuwa babu zao. Unaposema Ibrahim kwa wana wa Israeli ambao walitengeneza taifa la Israeli, unakuta ya kuwa kuanzia kwa Ibrahim mpaka kufikia kwa watoto wa Yakobo unapata kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne. Ibrahim akiwa wa kwanza, Isaka anakuwa wa pili, Yakobo anakuwa wa tatu, alafu watoto wa Yakobo wale 12 wanatengeneza kizazi cha nne. Lakini ukienda mpaka kizazi kilichorithi, kizazi cha nne kilichokuja kurithi nchi ya ahadi ambayo ni wakina Musa, unakuta kuwa kizazi kile kuanzia kwa Ibrahim ilikuwa ni kizazi cha saba. Namba saba ni namba ya ukamilifu. Ina maana ukamilifu wa Bwana kuwarithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi ilikuwa ni kizazi cha saba. Ukianzia kwa Ibrahim, unakwenda kwa Isaka wa pili, unakwenda kwa Yakobo wa tatu, unakwenda kwa Lawi wa nne, unakwenda kwa Kohathi wa tano, unakwenda kwa Amram wa sita, alafu unakwenda kwa Musa ama Aruni wa saba. Na sisi tumeamua turudi nyuma vizazi saba. Vizazi saba, namba saba ikiwa ni ukamilifu, maana yake vizazi vyote upande wa baba tutafanya hivyo na upande wa mama, maana hata wajomba wamesimama kidete. Upande wa mama wajomba ndio watu ambao wana nguvu. Upande wa baba shangazi, ukimtoa shangazi unakuta shangazi alipata kutoka kwa mama. Bibi sasa, bibi mzaa baba, bibi mzaa baba anarithisha binti ambayo ndiyo shangazi yako. So shangazi yako alikuwa na muunganiko na bibi yako mzaa baba. Ndio maana tunahitaji kujitenga nao. Kuna vitu vingine ambayo umeona shangazi aliolewa, lakini wanaolewa bado wanakuwa na nguvu huku. Kaolewa lakini bado anasikilizwa kwenye ukoo wake. Pamoja na kuolewa lakini anarudi. Yaani ana sauti kiasi kwamba anapigiwa simu kule alikoolewa, shangazi, vipi huko? Nataka kufanya moja mbili tatu. Kwa nini anashirikisha wakati yeye si wa familia hii? Anayo nafasi yake ya kinguvu. Nini? Moja kati ya wananguvu anakuwa ni huyo shangazi, pamoja na alishakuwa kule, lakini usajili wake wa huku haiwezi kutenguliwa, hakuna wa kuziba nafasi yake. So unakuta hata akirithisha watoto wake, bado watoto wake watakuja kusumbua watu upande ya wajomba wao ambao ni upande wa baba yako. Nisikie amina kubwa. Sasa hebu tuone, twende kwenye hiyo Kumbukumbu 1:11.
Soma kwa jina la Yesu.
Bila shaka
Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi.
umeona Bwana Mungu wa baba zao, Bwana Mungu wa mababu zao. Sema Bwana Mungu wa babu zako anitenganishe na babu zangu, maana Bwana Mungu wa babu zangu hakuwa Mungu wa kweli, alikuwa Mungu aliyemtumikia shetani. Ndiyo maana mimi najitenga na baba zangu, baba zangu waliomtumikia shetani na ukoo wao najitenga nayo kwa jina la Bwana. Jinsi Musa akaambia kizazi kipya ya kuwa Bwana Mungu wa baba zenu na hawabariki muongezeke. Bwana Mungu wa Waisraeli aniongezeke kiafya, kiroho, kihuduma, kimwili, kimafanikio, kiuzao, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme, umeona kuwa kama Bwana Mungu wa baba za Waisraeli aliwabariki na wakaongezeka. Watakatifu wa Bwana, wewe ni shahidi ya kuwa tulivyokuwa tunapitia kitabu cha Kutoka, tuliona ya kuwa Waisraeli walizaana na kuongezeka mpaka ikawa tishio Wamisri na yule mfalme Farao Junior akasema, watu hawa tukiwaacha hivi wameongezeka, wataungana na madui zetu, kisha watatufanya kuwa ni mateka zao, na tuwatendee kwa nini? Kwa akili. Bila shaka wabaya hutenda kwa akili. Sema kila mbaya aliyetenda kwa akili upande wa ukoo wa baba kupitia kwa mashangazi ama kwa ndugu zake baba ama kwa bibi mzaa mama baba ama kwa babu mzaa baba, walitenda kwa akili. Maana ufalme wa giza hufanya kazi kupitia akili. Nimeandikwa ya kuwa tujifunze kwa wana wa gizani, maana wao wana maarifa na akili kuliko wana wa nuruni. Kila maarifa ya mabaya iliyetesa ukoo wa baba ninaifuatilia nikitumia maarifa ya kimungu, maarifa ninayoongozwa na Roho Mtakatifu kuyafichua kila akili na maarifa ya maagano ya mabaya yaliyetutisha yetu, yaliyefunga afya zetu, ninayabatilisha kwa maarifa ya Bwana, maana maarifa ya Bwana ni zaidi ya maarifa yote hapa duniani, katika jina la maarifa ya Mungu. Bila shaka inawezekana mizimu walioabudiwa na baba zako wakafanya muongezeke, lakini ongezeko lenyu ikawa ni kwa nguvu ya kishetani. Maana yake lazima mlipie ujira. Ujira wa nini? Unakuta agano iliyofungishwa labda ilikuwa ni agano la kila mwaka, labda watu walikutanika kwenye ukoo wa baba yako mwisho wa mwaka na kuchinja ng'ombe. Unakuta ya kuwa kuna familia fulani lazima wakutanike kila mwaka na wawe na sherehe ya kuchinja. Inafanyika kama sherehe ya kuchinja, lakini kumbe kuna kuchinja ng'ombe, lakini kulipia nini? Kulipia ulinzi wa mwaka mzima wana ukoo huo ama familia hiyo kulindwa. Sema kama kuna ulinzi ya kishetani kwenye ukoo wa baba niliyeunganishwa na ile damu ya ng'ombe ama ya kuku ama ya mbuzi ama ya kondoo ama ya binadamu iliyokuwa inatolewa kila mwaka mwishoni mwa mwaka kulipia ulinzi ya kimashetani. Lisha ninaweka damu ya mnyama, lakini akiwa ni Kristo Yesu, inyamazishe kila damu iliyomwagwa isiyokuwa na hatia na kutufunga sisi, maana waliyemwaga damu hawakuweka mfumo ya sisi kuendelea kumwaga damu ya wanyama kulipia ujira ya mashetani waliyetulinda kama wanafamilia. Nami kuanzia sasa nimehamia ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ulinzi wa damu ya Yesu inilinde, uilinde na baba, ilinde na ukoo wa baba, ilinde na mashangazi, ilinde na bibi, ilinde na baba zangu. Damu ya Yesu ichukue nafasi ya damu iliyekosa kuwa na hatia, iliyomwagwa kila mwaka kulipia ujira wa mashetani. Ninaikunja nira ya ujira wa mashetani iliyebaki na kudai kila deni inayodaiwa ya dhambi iliyotendeka kwenye ukoo wetu, damu iliyomwagwa kila mwaka na ikaacha kumwagwa na kuendelea kudaiwa. Sisi wana ukoo ninajitoa kwenye kila deni la damu, kila deni la mabaya, deni la mauti, deni la kutokupiga hatua, deni la mabaya yote inayodaiwa kwetu. Mimi si mwana kwetu, mimi ni wa kwa kina baba wangu wa mbinguni, mimi ni wa ukoo wa Yesu Kristo. Maana wote waliopokea Kristo wamefanyika kuwa wana wa Mungu, na mimi nifanyike kuwa mwana wa Mungu na ukoo wa Baba katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Take usitake, palikuwa na vibwenga katika familia yako ama ukoo wako. Wacha nikwambie, mara nyingi jambo hili hata bado vijijini lipo. Jamani, mwezi wa 12 msile sikukuu wapi? Huko mjini, njooni. Ukienda unakuta kuwa kuna beberu imewekwa, mbuzi imewekwa, inasubiria nini? Eti nakuja kuchinjwa sikukuu. Kwa nini mpaka achinjwe mnyama? Ukisema jamani msichinje, asema wewe usitufundishe mambo yetu, wewe nyamaza kimya. Ukienda pale Mambo unayoona kwenye ile sherehe, yani ile furaha ya kusherehekea Krismasi ni tofauti. Damu hata uioni damu imepelekwa wapi. Mbuzi yenyewe anachinjwa kinyemela. Anapochinjwa wewe uioni, utakuja kuona ngozi ameshachinjwa, lakini imechinjwaje? Wanaichinja kiutamaduni yao, wanaichinja kimizimu yao. Nini? Jiadhiri na hizi vyakula vinavyoandaliwa mwezi wa 12. Mtu anayekukaribisha kwenye chakula sana sana akiwa upande wa ukoo wa baba, uwe makini kabisa. Akiwa ni shangazi ama upande wa ukoo wa baba ama kijijini, uwe makini kabisa. Sisemi ya kuwa usiende, nenda, lakini hebu uchunguze ya kuwa kwa nini chakula kila mwaka mwisho mwaka. Umejua sisi lazima tuende nyumbani, umejua tuende kabisa tumalizie mwaka kule nyumbani tuanze. Wewe kuna ya kulipwa kule, na kila mtu anapokwenda, kila mtu achange hela angalau, tuchange hela tununue ng'ombe angalau. Umejua sisi ni wengi, wajukuu wa fulani tule kwa pamoja. Umejua tununue mbuzi mapema kabla bei ya mbuzi kupanda. Kwa nini mbuzi? Kuna kumwaga damu. Kwa nini kondoo? Kuna kumwaga damu. Kwa nini si kitimoto? Anakwambia hapa hatuwezi kuchinja kitimoto bwana, kitimoto tunapo. Nenda kula kitimoto huko huko. Awe ng'ombe angalau mkubwa mkubwa. Nini? Wanahitaji damu. Sema mimi nimefunikwa na damu ya Yesu.
Nimefunikwa na damu ya Yesu, kila damu iliyomwagwa kufunika familia nawafunua.
Kila damu iliyomwagwa na kufunika familia ninawafunua. Nafunua damu hiyo, iache kuwafunika. Damu nena mabaya kinyume na ukoo wa baba yangu. Ninayo damu inenao mema kwenye ukoo wa baba, inene mema kwenye ukoo wa baba, inene mema kwenye uzao wa baba, inene mema kwenye uzao wa baba zangu, inene mema kwake mashangazi, inene mema kwao mabibi upande wa kuwazaa mabibi wote waliyebeba uchawi na uganga kutoka manyumbani kwao walikotolewa kutoka, nami nayafunga na kata muunganiko na kila uchawi upande wa baba iliyeletwa na bibi, iliyeletwa na shangazi aliyeipata kula alikoolewa. Ewe shangazi, huko huko na mabaya yako huko huko, na balaa zako huko huko, na mikoba yako huko huko, na laana zako huko huko, na damu unayemwaga kila wakati. Tunayo damu ya Yesu inayetutetea, inayetupigania, inayetetea watoto wetu, inayetulinda, inayetuokoa na mabaya, inayetuinua. Damu ya Yesu, naliitia damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kwenye hatima yangu, kwenye kibali changu, kwenye afya yangu, kwenye uzima wangu, katika damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Katika damu ya nani? Katika damu ya Yesu. Soma Wafalme wa Kwanza 15:11. Nataka twende sasa, muda ndio unakaribia karibia, muda unakaribia karibia, nataka twende, nataka twende. Kuna chakula, kuna chakula mnachokulaga kule nyumbani kwenu ama mlichokuwa mnakula kule kijijini kwenu. Tunataka tufuatilie vyakula. Ulivyokula chakula kuna kilichotokea kwako. Uchawi hauendi bila chakula. Chakula hiyo hapo, mashangazi hao na vyakula waliolisha watu. Nataka vyakula hivyo vitoke, maana vikitoka tunakuwa wazima kwa jina la Yesu. Vikitoka hatua zetu zinaumbika upya kwa jina la Yesu. Vikitoka familia inarudi kwenye asili yake. Wanayekwenda kutafuta uongozi wanapata uongozi kwa jina la Yesu. Hebu soma Wafalme wa Kwanza 15:11.
Basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya babaye Daudi.
Umeona Mfalme Asa, yeye alikuwa ni mfalme wa taifa la kusini. Wakati taifa la Israeli inaanzwa, taifa hilo ilikuwa ni jamhuri ya muungano wa makabila 12. Makabila hayo yalitengenezwa na watoto wa Yakobo 10 na wajukuu wa Yakobo wawili. Wajukuu wa Yakobo waliotengeneza taifa la Israeli ni Manase pamoja na Efraimu, lakini watoto walikuwa ni Ruben, Simeoni, Gadi, Dani, Naftali, bila shaka Sheri, Alikuwepo Isakari, alikuwepo Zabuloni, alikuwepo mwingine nani? Yuda. Umeona hao watoto 10 walitengeneza taifa la Israeli na wajukuu wawili watoto wa Yusufu. Lakini sasa kumbuka ya kuwa taifa la Israeli katika muunganiko wa makabila 12 ilitawaliwa na wafalme watatu kabla taifa hili halijagawanyika katika kuchaguliwa mfalme wa nne. Mfalme wa kwanza alikuwa ni mwana wa Kishi aliyejulikana kama Sauli, naye akitawala miaka 40, lakini matendo yake yakiwa ni mabaya, alipata kuadhibiwa, yani kuuawa katika vita. Na mfalme wa pili aliyechukua nafasi yake alikuwa ni mwana wa Yese, Daudi, mtu aliye moyo wake uliyempendeza Mungu. Na Daudi akatawala miaka 40, na Daudi akamrithisha mtoto wake ambaye alimzaa na Bathsheba mke wa Uria Mhiti, baada ya kufanya njama na kumuua Uria, na mtoto wake Bathsheba na Daudi aliyejulikana kama Suleimani akawa ni mfalme wa tatu kutawala Israel ya muunganiko wa makabila 12, na akatawala naye miaka 40. Baada ya Suleimani kutenda mabaya, Mungu akaahidi kuirarua ufalme wake, lakini katika kipindi cha utawala wa mwana wake Rehoboam. Rehoboam alipochaguliwa kuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, makabila 10 yakaasi, yakaungana na mtumishi wa baba yake aliyejulikana kama Yeroboam, na kupitia unabii wa nabii Abiya, na hatimaye Daudi akaachiwa makabila mawili, Yuda pamoja na Benjamin, na hatimaye mfalme wa kwanza wa taifa la Yuda ama ya kusini akijulikana kama Rehoboam, naye hakutenda mema, alitenda mabaya kama Suleimani baba yake, na hatimaye mtoto wake anayejulikana kama Abiya akachukua nafasi yake, na baada ya hapo akachukua nafasi ya Abiya mwanaye aliyejulikana kama Asa. Lakini kinachoshangaza hapo tuliposoma kwenye Wafalme wa Kwanza 15:11 haisemi ya kuwa Asa akatenda mema kama baba yake Abiya, Asa akatenda mema kama babu yake Rehoboam, Asa akatenda mema kama babu wa babu yake nani? Suleimani. Eti alitenda mema kama babu yake Daudi ama baba yake Daudi. Umeona sasa, kumbe mema tunayepata inatufata kutoka kwa baadhi ya baba zetu ambao ni babu zetu waliyetenda mema, lakini pia mabaya tunayetenda ama yanayotupata yanatoka kwa baadhi ya baba zetu ama babu zetu waliyetenda mabaya hayo. Sasa tunahitaji kukataa mabaya. Sema, ninakataa mabaya yaliyetendwa na baba zangu kizazi cha kwanza hadi wa sita, na ikanifuata mimi, ninayapokea mema yaliyetendwa na baba zangu kuanzia kizazi cha saba mpaka kizazi cha kwanza, katika jina la Bwana.
Kama yaliyotenda mema yaliyotenda
Na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa mema aliyetenda Daudi yanafananishwa na mjukuu, yani mjukuu wake. Kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne. Ukitoka kwa Daudi unakwenda kwa Suleimani, unakwenda kwa Rehoboam, unakwenda kwa Abiya. Ina maana Asa alikuwa ni kizazi cha tano. Lakini muone ya kuwa tunapotenda mabaya tujifunze ya kuwa Daudi alitenda mema, mema hayo watoto wake wakaja bado akatenda mema, lakini mabaya aliyetenda Daudi watoto wake pia wakaja kutenda mabaya. Tukitenda mabaya tutakuja kuvuna mabaya kutoka kwa watoto wetu. Yale uliyetenda kwa baba yako na mama yako ndiyo atakayetokea kwa watoto wako. Kama wewe ulikuwa unatukana mama yako, na wewe utatukanwa wewe na watoto wako. Kama ulikuwa unatukana baba zako, tarajia na watoto wako watakutukana. Kama wewe hukuwahudumia wazazi wako, tarajia na wewe watoto wako hawatakuhudumia, maana Mungu atakupa maisha marefu ili upate kuyavuna yale uliyopanda. Ndio maana tuishi maisha yanayompendeza Mungu ili tuachie watoto wetu mambo mazuri. Tunapofanya kazi kwa bidii, tuwekeze kwa bidii, tufanye mambo vitu ambao vitabakia kuwa legacy. Umeona, tumekuwa tukiacha historia. Baba yangu bwana alikuwaga na mlevi, alikuwaga na wake watano. Baba yangu alikuwaga mlevi, alikuwaga na wake watano na watoto 50. Baba amebakia kuwa na watoto 50, lakini watoto wenyewe ukiangalia maisha yao bila bila sufuri. Maana Alikuwa na watoto wengi, lakini aliharibu watoto wa watu, aliwaloga watoto wa watu, aliua watoto wa watu, aliwapa mimba watoto wa watu. Yeye atakosaje kuvuna mabaya? Nasema hivi, Suleimani anatenda mabaya, anamtia mtoto wake mrithi wake wa ufalme Rehoboamu katika mabaya. Unatenda mabaya, unatia wale watoto wako mabaya. Unatenda mema, unatia mema watoto wako wale. Sema, nitatenda mema ili niwaachie watoto wangu urithi wa mema katika jina la mema. Na mtu mmoja aseme amen. Soma hii sehemu moja ili twende, saa imefika. Soma Mathayo 3:9. Neno baba kama baba zetu, babu zetu. The word father pointing to your ancestors. Babu zako katika lugha ya kibibilia ama ya kiroho wanajulikana kama baba zako. Ndio maana ukiomba na babu zako wapate, ukiomba na baba zako napata. Ndio maana unatakiwa kuomba, naomba katika Baba, katika jina la Yesu ninafuatilia baba zangu, kizazi cha saba, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, nami nikiwa ni kizazi cha saba, najitenga na mabaya waliyotenda baba zangu. Ukisema babu zako, neno baba ipo kwenye Biblia. Hebu soma hapo ili ni yetu, twende sasa. 9:3-9.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Umeona Yohana anayeongea hapo ni Yohana Mbatizaji aliyetumwa kuja kumnyoshea Bwana Yesu njia, kuandaa njia. Yohana Mbatizaji mwana wa Zakaria na Elizabeti tayari anaanza huduma yake. Watu wakatoka Yerusalemu, Yudea na kila kona wakamwendea ili awabatize, lakini anawaambia kuwa tubuni mkabatizwe, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nanyi enyi wana wa majoka, nani aliyewaambia kuwa mtakwepa hukumu ya Bwana inayekuja? Anasema ya kuwa zaeni matunda ipasao nini? Toba kwa ajili ya Bwana, maana hakika yake hamjui ya kuwa Bwana aweza kufanya nini? Aweza kumwinulia Ibrahimu wana katika mawe hayo. Waisraeli walijua ya kuwa wao ni wana wa nani? Ibrahimu. Iliwapa jeuri, walijua wao ni wa Mungu, maana ni watoto wa Ibrahimu. Tunaweza tukasema sisi ni wa Yesu na tunayo uhakika na uzima wa milele, lakini kama tabia zetu zisipobadilika na kuwa kama ya Yesu, tusahau kabisa kuona uzima wa milele. Watumishi wa Mungu wasipoacha uongo, wachungaji na watu waliookoka wasipoacha uongo na matendo mabaya, hawawezi kuwa na uzima wa milele. Ndio maana Yohana anawaambia watubu, waache mambo mabaya na hukumu ya Bwana itakuwa juu yao. Anawaambia Bwana atafanya nini? Wasiseme ya kuwa wao ni wana wa nani? Ibrahimu baba yao. Lakini unaona kizazi cha ngapi? Vizazi vingi vimepita, lakini wanaitwa nini? Abraham ama Ibrahim kama babu zao. Ina maana ukianzia kwa Ibrahim mpaka wale ambayo Yohana Mbatizaji anaongea nao, hawa ni wa kizazi cha Yesu. Sasa ina maana utakiwa ufuatilie sasa Yesu kuanzia kwa nani? Kuanzia kwa Ibrahim uende mpaka kufikia kwa nani? Kwa Yesu. Ni vizazi vingapi? 14, 14, 14 mara ngapi? Mara tatu, ambayo ni 40 na ngapi? Vizazi 43. Kuanzia kwa nani? Kuanzia kwa Ibrahimu wa kwanza. Ukienda unakwenda unabota kwenye vizazi 43, bado ukianzia kwa moja anakuwa Ibrahimu 42 hizo, ina maana inakuwa 43, Ibrahimu akiwa ni wa kwanza. Umeona sasa? Sasa 43 ina maana hakika yake, kumbe tutatanua wingu tuende mpaka 43 nyuma. Ala, kumbe tumefika saba, tumedhani tumefika, kumbe saba bado 43. Alafu tukitupa jicho tuende mpaka kwa nani? Kwa Adamu. Sasa ukitoka kwa Ibrahimu kurudi mpaka kwa Adamu ni vizazi 10 na ngapi? 12, si 12, 24. Maana kwa Ibrahimu mpaka kwa Nuhu ni ngapi? Ni 12. Kwa Nuhu mpaka kwa Adamu Ni 10 na ngapi? 12. Ina maana vizazi 24 pamoja na vizazi 40 na ngapi? 42. Ina maana vizazi zinakuwa 60 na ngapi? Vizazi 66. Turudi 66 nyuma. Ala. Ina maana kumbe inatakiwa turudi nyuma kabisa. Muunganiko mabaya kumbe inatufata mpaka kwa Adamu. Haleluya. Mtu mmoja apate kuinuka juu, sema haleluya. Inuka juu. Kumbe muunganiko tukiikwepa kwenye vizazi 7, tuko kwenye vizazi 43, tuko kwenye vizazi mpaka 66, tukirudi mpaka kwa Adamu. Nasema ya kuwa hakika yake Bwana anachofungua, maona anayefungua Baba yetu wa mbinguni imebeba kitu kinachotakiwa kuondolewa ndani yako. Sema Baba, katika jina la Baba tuko mbele zako leo tena jioni ya leo Bwana, tunapohitimisha mfungo wa 21, na Baba, maombi yetu ikiwa ni kuombea baba na baba zetu na uzao wao, na katika baba zetu kuna na uzao wao, kuna na familia zao. Nami nafuatilia baba yako, inawezekana baba yangu hakuna mke mmoja, alikuwa na mke zaidi ya mmoja, akaleta uhasama katika familia yake, akaleta uhasama kati ya nyumba za wale walioolewa na baba, wakaleta kulogana, wakaleta uchawi na uganga, wakaleta kutokuelewana kati ya sisi watoto. Ninafuatilia uhasama katika familia ya baba na wake zake, hata kwa watoto aliyewazaa nje, hata kwa wanawake aliyekuwa nao kule nje, zaa nao watoto akawaharibia na maisha. Ninafuatilia kila uchawi iliyotokea kwa wanawake wote waliyekuwa na mahusiano na baba yangu, wake za baba zangu, waliyenitendea mabaya, waliyetutendea mabaya, waliharibu familia yetu. Familia yetu ilikuwaga na hatima iliyo njema na matarajio makubwa. Baba alikuwa na uwezo, lakini uwezo huo ikapeperuka, ikapeperuka kwa sababu ya uhasama, kwa sababu ya ugomvi, kwa sababu ya malumbano iliyokuwepo kwenye mji wake. Maana baba akawa na wake wengi, akawa na familia kubwa, akawa na watoto wengi. Nami nafuatilia baba, kila madhabahu iliyosimamishwa kwenye familia ya baba na wanawake walioolewa, na wanawake walioolewa. Kuna wanawake waliotoka majumbani kwao walikoolewa, wakaja na madhabahu za baba zao, madhabahu hizo zilizotesa familia yetu, ilizotesa sisi na uzao wetu, ilizofunga nyota zetu, ilizofunga mikono yetu, iliyofunga muonekano wetu, iliyofunga vibali vyetu, iliyofunga uhai wetu, iliyofunga kazi na mapato yetu, iliyotufunga kila madhabahu, madhabahu kwenye familia baba, madhabahu kwenye familia baba, madhabahu ya kijanga, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya kufunga, madhabahu ya kufunga maendeleo yetu, madhabahu iliyofunga watoto wetu na ndoa zao, iliyofunga mabinti zetu na ndoa zao, kutokuolewa na kutokuoa kwa familia ya baba. Ninafuatilia leo katika baba, baba na mji wako na maagano yote uliyefanya kwenye mji wako, hata kama ulikuwa na mke mmoja mama yangu, lakini agano uliyefanya pale kwenye boma lako, kwenye mji wako, wanyama uliyewachinja na viungo vyao na damu uliyefukia ndani ya boma ukanuizia mabaya, nami nayafukua kwa jina la Yesu, nayafukua kwenye ulimwengu wa kiroho, nateketeza kwa moto, navunja madhabahu zote, na kata na ashera yote, ninaondoa Baba kila Baba sanamu iliyesimamishwa Baba kwenye familia ya baba, kwenye familia ya baba, kwenye familia ya baba, mahusiano ya nje iliyoleta uhasama na wanawake wa nje walietuloga kwa sababu ya baba kuwadanganya, walietuloga na kuchukua tua zetu na kuwapa watoto wao, maana baba aliwakataa watoto wao, maana baba aliwakataa kuwaoa, maana baba aliwakataa kuwaoa. Baba wa rehema, watoto hawatabeba uovu wa baba zao, wala baba Hawatabeba waovu wa watoto wao. Waovu wangu Baba iwe ya kwangu, uovu wa baba yangu iwe ya baba yangu, uovu wa watoto wa baba iwe ni watoto wa baba, uovu wa wake za baba, hata wale makahaba zake kule nje Baba iwe ni ya kwao, maana kila nafsi itabeba msalaba wake mwenyewe. Nibebe msalaba wangu mwenyewe, nibebe msalaba wangu mwenyewe, nisibebe hatia za baba, nisibebe hatia za wake za baba. Tazama Baba, maagano yote yaliyoletwa kwetu, hatukuwa hivi Baba, lakini baba alipoanza kutokuwa mwaminifu katika ndoa yake na akaanza baba kuwa na mahusiano nje, ilileta mabaya na imefuatilia familia yangu, familia yangu Baba, na watoto wangu na ndugu zangu wanayo tabia hizo za baba, tabia za uzinzi, tabia ya kuwa na mahusiano zaidi ya moja, ninaifunga katika maisha ya uzao na familia yangu. Ninaondoa tabia ya ukahaba, tabia ya umalaya, ninaikata na kuivunja mashetani hayo Baba, mizimu iliyekaa ndani ya baba, iliyekaa ndani ya baba, ya baba kutokuridhika katika baba mahusiano, ninaitenganisha na nafsi yangu na ya watoto wangu na ya ndugu zangu, hatia zetu Baba wa rehema, ututenganishe na mabaya hayo tuliyerithi kutoka kwa baba. Naye baba alikuwa na baba yake, inawezekana baba wa baba naye hakuwa mwaminifu, alikuwa na wake wengi, alikuwa na vienge vingi, alikuwa na watoto wengi, akaleta uhasama, uhasama aliyoletwa na babu kwetu, tukapata kulogwa baba, nasi tukalogwa, nasi tukakamatika Baba, tunarudi nyuma mpaka kwa damu. Waliyekuwa na wake wengi, walileta uhasama, waliyeleta baba matambiko na kulogana, ushirikina tunazifuatilia na kuzing'oa. Tunakomboa baba zetu, tunakomboa baba zetu, tunakomboa baba zetu kutoka kwenye maagano ya baba, miji mikubwa yenye wake wengi, yenye malumbano, yenye kulogana, lenye kuchukuliwa baba nyota. Baba, uhasama huo utoke sasa kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Tunafuatilia na mashangazi wetu, tunafuatilia na mashangazi zetu, mashangazi walioolewa lakini bado wana sauti katika koo na familia zetu, maana wao ni wenye nguvu, walitwikwa baba uchawi wa bibi aliyewazaa na kuzaa baba, ndiyo maana bado wana muunganiko na ukoo wetu. Namtenganisha shangazi na ukoo wa baba na koo za baba zangu, tenganisha mashangazi wote, tenganisha bibi wote, tenganisha wake za baba wadogo na baba wakubwa, waliyebeba uchawi wa macho, waliyebeba uchawi, waliyetoka nao kwao, waliyetenda mabaya katika ukoo wa baba, katika familia ya baba, wanawake wote waliyekuja na mabaya yote, waliyekuja na laana, waliyekuja na ushirikina, waliyekuja na kila aina ya uchawi, waliyekuja na kila aina ya uganga, ninakamata Baba, mimi kama kuhani pamoja na Kristo, kuhani Baba Kristo, kuhani Baba wa Melkizedeki, katika ukoo wa baba, katika familia ya baba, nasimama mahali palipobomoka kama mpatanishaji Baba. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Mimi kama mpatanishi napatanisha koo zote za baba, familia zote za baba, ndugu zote wa baba, watoto upande wa ukoo wa baba, watoto waliokwenda kununua uchawi, wanayetufuatilia na kufuatilia ndugu zetu, kila mtoto aliyenunua uchawi ama alitoa upande wa shangazi zake, alitoa upande wa ndugu zake, upande wa ndugu zake, upande wa ndugu zake, upande wa ndugu zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninafuatilia hatua zetu, ninafuatilia hatua zetu, magonjwa yote, magonjwa ya kila aina tuliyerithi, magonjwa ya kuchanganyikiwa tuliyerithishwa, magonjwa ya balaa, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kukatisha uhai katika umri mdogo, kila ugonjwa usiotibika, ugonjwa inayefuatilia baba vizazi na vizazi, ninakata, ninakataa, ninakataa na kuzikata miunganiko yote ya magonjwa ya kuchanganyikiwa, ya humweho, ya baba wa rehema kutokuwa na akili, ya baba wa rehema kutokueleweka, wa baba wa rehema kushikiliwa nyota na hatima na vibali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunayafuatilia Baba, tunayafuatilia Baba, tukiwa na neno lako kama moto. Neno lako ni moto ulao. Imeandikwa ya kuwa tujaribu roho zote kwa moto. Sasa kutumia neno lako Bwana kama moto, na ijaribisha ukoo wa baba, familia ya baba.
Ndugu zake Baba, wake za baba zake wadogo na baba wakubwa, wake za mababu waliyekuwa na wake wengi, watoto wote, ninaamrisha neno sasa ninapokwenda mbele zako mimi kama mimi Bwana naenda Baba kijijini kwetu alipozaliwa baba na baba zangu wote na ndugu zake wote Baba, madhabahu zote ninazifuatilia kila mahali kwa jina la Yesu. Ninafuatilia madhabahu zote, kila madhabahu na kafara zake, kila madhabahu iliyetumeza, iliyemeza hatima zetu, iliyemeza furaha zetu, iliyemeza mawasiliano yetu, iliyemeza mahusiano yetu, iliyemeza ndoa katika ukoo wa baba na mama, ndoa za watu kutokumaliza ndoa wakiwa wazee wote wote, na moja akifariki njiani, ninakataa Baba kuzaa mapoza, ama kuwepo wajane wengi, ama kuwepo wajane wengi, ama kuwepo yatima wengi, ninakataa kwa jina la Yesu. Iishie Baba pale pale ilipoanza Baba, isiendelee kwetu Baba, tunaifunga kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana, ninapokwenda mbele zako, nenda mbele za Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana sasa. Yatokotona kapa endeberia bakapanama yandona makapa eria tokotona kapanama endeberia bakama na mashando nama endeberia kapana mashato koto endabaria kama na mashando nama endabaraba kama na mashando nama indokotone kimo na makapa rato na makapa yanda kapa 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 endokotone kimo nama maeneo yote Roho Mtakatifu aliyetaja na kwenda huko huko Baba, iwe ni kwangu, iwe ni kwa mtu aliyepo hapa ama anayefuatilia Baba kwenye Baba mtandao, mahala popote Baba, nafuatilia baba yake, nafuatilia baba yake aliyekuwa na mtala, aliyekuwa na wake wengi, aliyekuwa na mji, aliyekuwa na watoto wengi na wajukuu wengi, wale mababa zake waliooa wake wengi, waliyeleta hata wale washirikina, waliyeleta waganga, waliyeleta wale wenye uhasama, waliyeleta mvurugano katika familia na ukoo. Nafuatilia Bwana yatokotona kapa endeberiaba rabadabakapanama yandeberiabakapanama endokotona kamanama endabarakapanama kama endabakamana kama endeberiabakamana kama yandabakaba yandakapa yatatatatatatatata yandakapa yandeberia baba yandeberia baba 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 endeberia bakamana mashando nama endokotona kapa na mashandaba yandabaraba kamana makama endabarakapa nama kapa nama kapa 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 yande berebe raba baba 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 yande bebe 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 ya baba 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 ndaba kapa ya tokotona kapa ya baba ya baba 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 ndaba yande beria baba baba ndaba yanda baba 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 yande beria baba ya baba ya baba baba ya baba ya baba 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 ya baba baba ende beria baba ndaba yanda bakapa ya tokotona kapa yanduna makapa rindororo kotona kapa yande berebe raba baba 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 baba. Hatua zako zilizoshikiliwa na watoto wa mama zako wadogo na wakubwa walioolewa na baba yako, walioolewa na baba yako, walioolewa na baba wa baba wa baba na baba zako, walioolewa na babu zako, ninawafuatilia wote waliyeleta mabaya, waliofunga hatua zako, waliofunga watoto wako, waliofunga njia zako na mapato yako. Yende ketokoto na kapa renda baraba raba baba baba ende bebe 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 yanda baba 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 yande bebe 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 ya baba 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 yanda baba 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 ya baba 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 ende bebe bebe yanda ba raba baba baba ende bebe yanda baba baba yanda baba baba yande beria baba baba ya baba baba ya baba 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 yande beria baba baba ya baba baba. Mapando yote yaliyopandwa upande wa kwa baba kupitia mashangazi waliyekuwa na uchawi wa bibi mzaa baba na mzaa shangazi, kwa jina la Yesu, baba wote waliounganika na wake zao waliowaoa, walioleta uchawi katika familia ya baba Yakaba randaberia bakapa ratokotona kapa rendeberia kapa na mashando nama endeberia bakapa na mashando nama endororokoto na kama na makama endeberia bakama na makama endeberia bakama na makama endororokoto na kama yanduna makapa rendeberia ba raba baba baba yandeberia baba baba kapa.
Yanda bakapa, yande beria baba daba, randa bara bara ba, raba baba baba, yande beria baba baba, yanda baba baba baba, yande beria ba, raba baba baba, ya baba baba baba, yanda bara ba, raba baba baba baba, yanda baba baba, ya baba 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 baba, inde yanda ba, yande bebe bebe, yanda baba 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 baba, yanda baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, yanda baba baba, ende bebe bebe bebe, yando na kapa, rindo kotona kapa, enda kata na kapa, vyakula vyote vya mwisho wa mwaka Baba, wana kijiji na wanaukoo na familia Baba, waliyekutanika wakichinja Baba, tulikuwa tunakula vyakula hivyo Baba, tukisherehekea sikukuu Baba, tusipojua ya kuwa ilikuwa ni agano la kulipia damu ya ulinzi wa mashetani mizimu waliyekuwa na kulinda. Na Baba, sasa wamegoka wale mizimu, wanataka damu ya binadamu, wanatuchukua kila wakati na funga vifo vya kila mwaka ya wanaukoo na familia kwa jina la Yesu. Dabakapa, rato kotonekepo, endeberia bakapa nama, ondeberia bakama nama, endeberia ba, rabakapa, rato kotona kapa, endabakapa, yando namakapa, rendabakapa, reto kotona kapa nama, endororo kotona kapa, reberebekepo, yanda baraba, rababababa, yababababa, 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 yabababa, rabakapa, rato kotona kapa, indebekemona makapa, Onda baraba, rababa baba baba, rendeberia baba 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 baba, ya baba baba, yandeberia baba, ya baba baba, endebebebebe, enda baba, yanda bakapa, rato kotona kapa, yanda bakapa, rata kapa, ya ta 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 ta, yandeberia baba, enda baba baba baba, ya baba baba, enda baba baba baba, endeberia bakapa, yando namakapa, rindo kotona kapa, rendebebebe, rababa baba baba, endebebebebebe, enda baba baba baba, yanda baba baba, ya baba baba baba, enda baria bakapa, randa kapa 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 kapa, rinda kapa, rando namakapa, enda baba baba kapa, beria tokotona kapa, ende beria baba baba, yanda baba baba baba, ya baba baba baba, baba baba. Yanda beria baba baba, yanda baba baba, yanda baba baba, yanda baba baba, yanda baba baba, yande rea kapa, rindo kotona kapa, ya baba baba, ya baba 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 baba, ende beria baba baba, enda baba kapa nama, onde beria baba baba, rindo roro kotona kapa, ya baba baba, raba baba baba baba, enda baraba, raba kapa, yata kapa kapa kapa, yanda kapa, rindo roro koto, yande beria baba baba, yanda baba baba baba, yanda baba baba baba, yanda baba baba baba, yanda baba baba baba, ya baba baba, yande bebe bebe, yanda baba baba, rinda kapa, raba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba, enda baba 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 baba, ende bebe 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 bebe, ya baba baba baba, ende beria baba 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 baba, ya baba baba baba, ende beria baba baba, enda bakapa, rando namakapa, rinda baraba, raba baba baba baba, yanda baba baba baba, yande beria baba baba, enda baria baba baba, enda baba baba baba, ya baba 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 baba, ende beria baba baba, enda baba baba, yanda baba, raba baba baba baba, yanda baba baba baba. Rende baba, yata kapa, rato kotona kapa, rinde beriaba, raba baba baba, ende bebe bebe bebe, enda baba baba baba, enda baba baba, yande beria baba, randa ba, raba baba baba, ende bebe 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 bebe, ende beria baba baba, enda baba kapa, rata kapa, rata kapa, rata kapa, ya baba baba baba, ndaba, ende beria baba kapa kapa, rato kotona kapa, rinda kapa, kapa kapa kapa, enda ba, raba kapa, rata kapa, rata kapa, rata kapa, rata kapa, rata kapa, rata ta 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 ta, rata ta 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 ta, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, enda ba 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 ba, enda be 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 be, ya ba ba ba, ya da ba ba, raba ba ba, raba ba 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 ba, enda be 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 be, ya ba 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 ba. Ya baba baba, ende beria baba, randa baba baba, yanda bara baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ende beria baba, ya baba baba baba, ya baba baba, renda baba baba, ende beria baba, ya baba baba, enda baba baba baba, raba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, enda baba baba, raba baba baba, raba baba, raba baba baba, raba baba baba, raba baba baba, ya baba baba, enda baba baba, renda baba baba, ya baba baba, ya baba baba, Yanda baba, enda baba, raba baba, ya baba, ende beria baba, ende bebe, raba baba, rebe bebe, ya baba, ya baba baba, baba baba, yanda baba, raba baba baba, ya baba baba, ende beria baba, ya baba, raba baba baba, ende beria baba, baba baba, ende bebe, ya baba, ya baba baba, ya beria baba, rendoro koto, rebe bebe, raba baba baba, enda baba baba, ya baba baba, Rababa, ya baba baba, enda baba, enda baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ende beria baba, raba baba, ende beria baba, ya baba baba, enda baba baba, enda baba papa, raka baba, raba baba baba, rinda dada, ya baba baba baba, rende baba, enda baba baba, ya baba baba, ende bebe, raba baba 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 baba, ya baba baba baba, ya kapa kapa, rindo kotona kapa, rinde bereke pona makapa, renda baba, raba baba baba, ya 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 baba baba, raba baba baba, renda beria baba, ya baba, ya baba baba, ya baba, enda baba, renda baba, renda baba, renda baba, rakapa, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, enda baba baba, ende beria baba, raba kapa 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 kapa, rinda baba baba, yande beria baba, enda baba, enda baba, enda baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, Raba, raba, raba baba, yande bebe, ya baba baba, enda baba baba, enda baba, yando baba, endo koto, ya baba baba, yande beria baba baba, endo koto, yande beria baba, ya baba baba, enda baba, enda baba, endo koto, yando mama, rindo koto na kapa, rinda baba, yanda kapa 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 kapa, yata kapa, yata tata, yanda ba, yande beria baba baba. Baba, endeberia kapa, yandona kapa kapa, retokotona kapa kapa, reta kapa kapa kapa, ratokotona kapa kapa, rindokotona kapa kapa, rinda kapa kapa kapa, rindokotona kapa kapa, rinde kepo kopo kopo, rinderia kapa, rata kapa kapa, rindokotona kapa, endeberia tokotona kapa, endeberia bakama na makama, endeberia bakama na makama, enda baraba kama na makama, enda baba kama na makama, enda bakapa, raba kapa, raba baba baba baba, raba baba baba, enda baria baba baba, enda baba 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 baba, enda beria baba baba, raba baba baba, ya baba baba, yenda baba, rinda kapa, rato kotona kapa, rinda kapa, ria baba baba, raba kapa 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 kapa, enda kapa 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 kapa, rito kotona kapa, ende beria bakapa na makama, ende beria bakama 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 na makama, rindororo komo na makama, ende beria bakama na makama, ende beria bakama na makama, ende beria bakama na makama, endororo kotona kemo, ende bakama na mashato na mam, ende beria bakama na manama, endororo kotona kama na mam. Bana bara bara ba, ende beria ba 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 ba, yande beria ba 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 ba, ende beria ba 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 kapa, ende beria ba kapa na ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, yande beria ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, yande bara ba kapa na ma na ma, ende beria ba kapa na ma na ma, yande kapa na ma kama, ende kotone kemo na ma, rindo kotona kama, ende beria ba kapa na ma shando na ma, ende beria ba kapa endo kotona kapanama, endo kotona kemonama, ende beria bakamanama, yanda baraba kapa, yande beria bakamanama, ende beria bakapanama kamanama, endo kotona kemonama, enda baraba, raba baba baba, raba baba baba, raba baba baba, raba baba baba, ende beria baba baba, yanda baba. Ya ba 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 ba, ya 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 ba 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 ba, enda ba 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 ba, ya neberia ba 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 ba, enda ba ba, ra ba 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 ba, ra ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, ende beria ba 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 ba, ya ba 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 ba, enda ba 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 ba, ya ra ba ba ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ende beria ba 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 ba. Yanda ba ba ba, yanda ba ba ba, yanda ba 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 ba, yanda ba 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 ba, ra ba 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 ba.
Yanda kapa rato kotona kapa rindo kotona kapa riraba kapa kapa rato kotona kapa yande berebe raba baba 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 yando nama kapa rindia tokotona kapa indo kotona kapa yande beria raba kama nama onde beria bakama nama nama ende beria baba bakama nama nama ende beria baba bakama nama nama enda baba baba kama nama nama yanda baba baba kama nama nama enda baba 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 raba baba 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 raba baba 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 ya baba ya baba raba baba raba baba raba baba raba baba baba
Ya baba baba, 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 ya
Kapa, Rito kotona kapa, yando na makapa, hiria tokotona. Rendo kotona kapa, rinda kapa, rinda bakapa, rindo kotona kapa, rata kapa, rata kapa, rindo kotona kapa, randa ba, raba, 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 randa kapa, yato kotona kapa, yanda kapa, raba kapa, raba baba kapa, rinda baba kapa, yando na makapa, rinda beria baba baba, randa baba baba baba, yanda bebe, yanda baraba, raba kapa, rindo koto, yanda kapa, yanda baraba, raba baba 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 baba, baraba, raba, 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 rindo koto, rata kapa. Yando na makama nama, endeberia bakama nama, endeberia barabakapa, endeberia bakama nama kama, endeberia bakapa nama kama, endo kotona kapa, ya ba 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 ba. Endeberia bakapa, yandeberia kapa, rato kotona kapa, yanda kama kapa kapa, rato kotone kepo, yanda kapa, rato kapa. Ninaamrisha kila nguvu itoke ndani yako. Ninakuaga kwa heri ya kuonana, usikae kwake tena, usikae ndani ya huyo tena. Viboko vyote, maagano yote, mabaya yote kwenye ukoo wa baba na ukoo wa baba zako na ndugu zao, ninafunga maagano yote na mabaya yote na matokeo yote, na ile mwanzo mpya. Jehova, ninatukuza jina lako kwa yote uliyodhihirisha na kuyang'oa Bwana. Iwe mwanzo mpya katika maisha ya watakatifu wako Baba, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie Bwana, hata Bwana tunapofikia mwisho Baba wa rehema wa mfungo wa Baba wa rehema 21, jina lako lizidi kutukuzwa Bwana katikati yetu, hata tunapojiandaa kwa ajili ya mfungo wa 22. Baba, asante kwa yote uliyetenda katikati yetu, nami natukuza jina lako Bwana, maana jina lako ni kimbilio letu, maana jina lako ni msaada wetu, maana jina lako ni ngao yetu. Akaambia wanafunzi wake ya kuwa Baba yeye atawajalia. Wewe ni Baba kwetu, na katika wewe tupate Baba faraja, katika wewe tupate ulinzi, katika wewe tupate mwanzo mpya, katika wewe tupate kuinuka, katika wewe tupate kuonekana, katika wewe turithi mema, katika wewe tuwe warithi pamoja na Waisraeli, katika wewe tuwe warithi pamoja na Kristo, na jina lako lipate kutukuzwa Bwana, maana jina lako ndio Baba lipitao majina yote, na katika jina la Baba wa milele, na mtu mmoja aseme amen. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Basi watakatifu wa Bwana,